Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV na mtazamaji pia wa kipindi cha Biblia Inasema, ambayo nimekusudia kuiita kipindi hiki kukiita Mkate wa Leo. Basi leo tunaendelea na mtu wa pili mashuhuri. Tunatazama watu mashuhuri katika Biblia. Leo tumwangalie mtu wa pili, naye anaitwa Nuhu. Anaitwa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Bwana Yesu asifiwe sana, na nakukaribisha sana kufuatana nami kwa dakika hizi kidogo. Mtu wa pili hapa ni Nuhu. Huyu Nuhu alikuwa mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine. Katika utumishi wake alitumika kipindi kilichoharibika sana, kipindi ambacho dunia ilikuwa imeharibika mno, kipindi ambacho watu walikuwa wameharibikiwa akili zao kabisa kama nyakati hizi. Sasa Biblia inasema watu walikuwa wameijaza dunia dhuluma. Dhuluma hapa ni mauaji. Dhuluma ni mauaji. Kwa hiyo watu walikuwa wakiuana tu, hawajali, wanamuua mtu vyovyote atakavyo. Kwa hiyo dhuluma ilikuwa imejaa duniani, wanauana, wanafanya mambo ya ovyo kabisa wakati wa Nuhu. Sasa kilichotokea, Mungu akasema, nataka kuiangamiza hii dunia, lakini pamoja na hivyo lazima niache uzao. Biblia ukisoma kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, ukisoma pale mwisho anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu peke yake akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alikuwa na watoto watatu na wale watoto walikuwa na wake zao. Sasa Nuhu akaambiwa atengeneze safina, akaiweka kwa namna alivyoelekezwa, akaitengeneza. Wakati anatengeneza, watafiti wa mambo wanasema aliwaita watu, jamani, njooni nisaidie. Watu wote wakamwona kama kichaa fulani hivi. Lakini mwisho wa siku Nuhu akaingia yeye na watoto wake ndani ya safina. Mungu akamwambia aingie na viumbe wengine, akaingia nao mle. Ikashuka mvua kubwa, haijawahi kushuka wakati wowote, ikaijaza maji dunia ya wakati huo. Basi kila kiumbe chenye uhai kikaangamizwa na yale maji. Lakini Nuhu na wanawe na wake za watoto wake, watu 8, wakapona katika safina ile. Mungu akawaokoa, hakuwaua. Na baadhi ya viumbe wengine kama ndege, wanyama wengine wote wakapona. Kwa sababu ile safina ilikuwa kubwa sana kiasi cha kubeba wanyama na ndege na wao wenyewe na vyakula. Kwa hivyo akawaokoa hao watu ili kubakiza uzao ambao ndio ukaja ukaendelea na kuijaza dunia. Kila kitu unachokiona basi Mungu alibakiza huo uzao. Kitu gani nachotaka kukwambia mtu wa Mungu? Dunia ya wakati huo ilijaa dhuluma, lakini nakwambia pia ulimwengu tunaoishi pia umeshajaa dhuluma. Kama ni kipindi cha mauaji ndio hiki, watu wanawaua watu, watoto wanatekwa, watu wazima wanatekwa, wanauawa, na watu hawaoni kwamba ni vibaya kumuua mwenzake. Ukisikiliza redio, ukiangalia TV, ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, dunia imekaa mkao ambao sio ule tena tuliopaswa kuwa nao. Watu wameshaharibika akili zao jumla.
Hivyo basi, kuna adhabu imeandaliwa kwa dunia. Adhabu hii itaupata ulimwengu wote. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Anasema lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, maana yake zipo zinasubiri moto. Alafu anasema zinalindwa hata siku ya hukumu hiyo ya kuja kwa moto na ya kuangamia wanadamu wote wasiomcha Mungu. Pendwa, iko siku moja moto utashuka kutoka mbinguni, utaiangamiza dunia hii na waovu wote, wote wataangamizwa. Hasira ya Mungu wakati wa Nuhu ilishuka kwa maji, lakini hasira ijayo imeandaliwa kwa moto. Utakwepea wapi mpendwa? Maana moto ule utakaposhuka utaishukia dunia nzima. Imewalenga wanadamu wote wasiomcha Mungu, yaani wale waliojaa dhuluma, wauaji, wazinzi, waongo na kila mtu anayetamani mabaya, wote wataangamizwa. Kitu muhimu ni hiki. Tunazungumzia habari za watu mashuhuri. Tumemwona wa kwanza Adamu, sasa tumemtazama huyu Nuhu. Huyu Nuhu anatufundisha kwamba kuna watu siku moja wataangamizwa kama walivyoangamizwa wa wakati wake. Petro anasema hao wataangamizwa kwa moto. Kaa mkao wa kupokea hayo, maana yanakuja. Utakuwa upande upi sijui, itakuwaje siku hiyo mimi sijui, utakuwa ni usiku au mchana mimi sijui, lakini siku hiyo inakuja. Ole wako wewe mwanadamu ambaye humchi Mungu leo, umechagua njia ya dhuluma. Lakini una heri wewe ambaye umechagua kumcha Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, maana atakapokuja atakukaribisha kwake, huo moto haukuhusu. Maana moto utakaposhuka, watakatifu wote watakuwa wameshaondolewa. Heri walio na wa unyakuo wa kwanza, heri walio wa ufufuo wa kwanza. Heri yako wewe ambaye unamcha Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kumcha Mungu. Dunia imeshachanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa, lakini wewe usichanganyikiwe. Usikubali kujichanganya nao.